Unakikalia.
Eh,
Na mkiwa wawili inakuwaje?
kuna ungo wake mkubwa, ule ungo kabisa mkubwa wa kupetea mchele.
Ungo wa kupetea mchele mnaweza mkapanda wewe na mama yako.
Maana tofautisha kitunga ni kile kiungo kidogo ambacho kama vile cha milamila.
Sasa dada Hadija, wewe ulivyo hivyo, kweli unaweza ukatosha kwenye kile kiungo kidogo?
Nakaa
Unakaaje kile kiungo kidogo?
na nakaa vizuri, naenda zangu shughuli, kwenye shughuli zangu,
Na mama yako alivyokuwa kifutu kama kipipa hivi hivi, anatosha kwenye ungo?
tunabanana hivyo hivyo tunafika. Na wakati ule hatui wakubwa hivyo, lazima tujipunguze, tuwe tu wadogo kidogo.
Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo huwa mnaitumia kwa ajili ya kuweza kujipunguza, eh? Haya mambo
Sasa na ukubwa huu kaka kwenye ungo juu kwa angani, si unaanguka muda wote.
unaanguka.
Lazima uweke mazingira ya kuweza kuupaisha huo ungo na kujipunguza nyinyi wenyewe.
Okay. Okay, sawa sawa. Na wakati unakuja kwa ajili ya kufanya mishemishe za kufanya uchawi na wakati unaenda kuwakaba watu wengine mbalimbali, vipi nyumbani huwa unaaga?
Nimwage nani sasa?
Hata mama, familia ikajua kwamba umeenda kazini bwana.
Sasa huwezi kuaga vitu kama hivyo, wewe unaenda tu kimya kimya mwenyewe. Yaani silence killer ile.
Yaani kwamba huwa unatoka mwenyewe kimya kimya unaenda kukaba.
Sasa mwenyewe najiweza nimwage nani? Siwezi nikamwaga mtu. Yaani kila mtu ajue leo kenda kuanga, leo kenda kwa Kila mtu ataenda na safari zake bwana. Mama kama Mama Hadija na safari zake anaenda kimpango wake na mimi naenda kimpango wangu.
Mumeo akikukuta hivi sasa ndio umetoka kuanga hivi hivi, unamwambiaje? Yani kuna kitu gani cha kumwaminisha?
Tena akinikuta hapa ndo vizuri, maana nitamlilia hata. Naambia wewe ndio umesababisha mimi mpaka napagawa nafikia hatua hii kwa sababu ya mapenzi yako wewe. Hebu nirudisha nafsi basi. Hata kwa sekunde kadhaa tu niambie bwana Hadija, inuka mke wangu, yote kwa sababu ya mimi nakupenda. Akinitamkia tu hivyo, yaani tuishi. Haya mambo mbona yote yanaisha.
Yaani akikutamkia hivyo mambo yote yanaisha.
Yataisha tukiwa pamoja, yanaisha haya mambo yote. Tena nitabadilika vibaya mno.
Ulishawahi kumloga mumeo?
Sijawahi kumchezea. Aya, jinsi ninavyompenda nimchezee tena. Yaani mtu unampenda afu mchezee. Hajawahi tokea.
Na mnavologa huwa tunaona kunakuwa kuna kile kistaili mna rusha rusha makalio hivi. Kile kinamaanisha nini?
Mbwembwe. Zile mbwembwe zetu.
Ndio maana watu wanarusha rusha makalio, wanarusha rusha.
Na zile mbwembwe zetu za kunogesha ujuzi zaidi.
Sawa sawa. Lakini ina maana ile kwamba mtu akifanya ina maana.
Mimi sijaambiwa bado maana, ila naiga tu kutokana na wenzangu wanavyofanya na mimi ninafanya hivyo hivyo. Lakini ipo siku nitamuuliza Mama Hadija maana yake nini.
Uliokoka afu umerudi tena kwenye uchawi. Hivi.
Sijawahi kabisa kusema napokea sijui kitu gani, sijawahi. Ila nilikuwa naenda tu kwa shinikizo la bi mkubwa. Lakini sijawahi kusimama pale mbele kutubu, sijawahi.
Na ulikuwa ukiimba kwaya.
Sasa kwaya kama nyimbo zingine unavyoona, kwani kila kwaya ndo mtu umeokoka? Unaweza ukaimba kwaya kama nyimbo zingine tu za kawaida. Wala usifikiri hata naimba kwaya nikaokoka. Kama nyimbo zingine unavyoona za kina Diamond na kina Alikiba.
Wachawi mnawajua kina Mondi kumbe.
Vizuri. Sasa hao si ndo mara nyingi huwa wanakujaga hata kwetu si kuomba mambo fulani. Au usiongee hivyo, achana na hiyo mada bwana.
Mondi huwa anakuja kuomba mauchawi uchawi kwenu.
Hamna. Ila kuna baadhi tu ya watu. Huyo sijabahatika kikwa. Yaani ningebahatika naona sasa hivi ningeshakuwa milionea. Kwa sababu angekuwa ananipa ya pesa nyingi. Lakini tu baadhi tu ya hawa wadogo wadogo kwa behind the scene kwa majina yao wanakuja.
Hawa visingeli. Mimi nataka kushangaa bwana.
Sisemi wa visingeli, wao yani wao wadogo wadogo. Sasa tutajua wewe kama visingeli, kama Bongo Flava New hawa sije, yani ndio hivyo yani.
Nataka kushangaa, yani msanii mkubwa kabisa aje kutafuta uchawi, labda wa visingeli hawa. Akiamka akipata mistari yake miwili.
Hata hao wanatafuta. Yaani hakuna kazi inaenda hivyo hivyo bwana, sikudanganye mtu. Hakuna kazi ambayo inaenda bila uchawi.
Okay, na mnapoenda kukaba mnajipaka maunga, yanamaanisha nini hayo maunga?
Yaani si mtu akitushika hivi asitukamate, yani tunateleza. Yaani hapa kama mtu unajua inateleza. Kwa hiyo tunakuwa kama kambale.
Kama kambale yani.
Yes.
Yaani mtu akikugusa mtu huyo.
Yaani ukomae kweli kweli kama hivi alivyokomaa Masalama kimadawa ndio unishike. Huwezi kunishika kawaida hata kama wewe director hapo nakuja kuangia sasa hivi hapa ni yayuke nije hapo huwezi kuniona.
Sawa. Mama Salama alivyokushika uchawi amekupitisha mtaani kwa watu. Watu wanasemaje wanapokuona?
Watu unajua mtaa huo washatuzoea. Sema jamani tayari huko. Kwa ile sio kama zamani ile hamsha hamsha, jamani nyie njoeni maajabu muone. Yani sasa hivi unajua kuna kitu kinaenda kinakuwa kina trend lakini kishazoeleka kinaonekana cha kawaida. Kwa hiyo sasa hivi watu hata yule bwana kawaida yake tushamchoka sisi. Haya ndo maneno yaliyopo tu mtaani.
Yaani nyie bwana mna mambo fulani wachawi. Mimi nashindwa kuwaelewa kabisa. Alafu upo comfortable kabisa sasa hizi.
Sasa mimi nitafanyaje mwenzangu?
Yameshaisha yani.
Nifanyaje sasa mimi? Unaona nataka nifanyaje? Mambo yashatokea kama hivi.
Kwa hiyo yule mwanamke ambaye ametaka kukuibia mume wako, ina maana angekaa vibaya ungemuua kabisa.
Nitamuaje? Yule mimi nataka nimtese tu, nimtese tu, nimnyanyase, nimtese tu. Yaani kama vile nilivyomfanyia. Sijui kama sasa hivi analegea, naona kila kiungo kinagonga kama kagongwa na nyundo.
Kila kiungo kama kagongwa na nyundo. Ya, lakini mama yake ndo kashakukomesha na alikuambia ana mailizi, usiende tena kule bwana. Hebu jaribu kujifunza basi.
Sasa si ndo nimetest nikajua da bra bra.
Utarudia tena kutest?
Inategemea labda nikajipange upya.
Na katika historia zako za uchawi, huu mtaani nani ambaye unaona ni konki sana kwenye uchawi, ambaye kwa kweli hata kumgusa unamuogopa?
Labda ni yeye tu huyo Mama Salama, labda.
Wengine wote umewapima, wanaenea kwenye mizani yako.
Hivyo hivyo. Wapo wagumu. Wapo, na nikishamwona huyu mgumu unafikiri naingia sasa. Mimi mwenyewe naelewa. Nikaona hapa hapa pagumu hapa naachana naye kabisa.
Aya, sawa. Kwa mfano sasa hivi labda tunapoelekea mwishoni. Sasa hivi tukisema labda tukurudishe kinguvu kanisani, uko tayari?
Sasa mnanivutana kamba?
Kinguvu yani.
Sasa mtu unampeleka kinguvu unakuwa haumtendei haki. Ina maana unampeleka sehemu asoitaka kwa mikiki. Kwa nini ufanye utumie nguvu?
Na mpango wote wa kufungua kanisa la wachawi?
Yapo mbona? Pale kwa mbele huko.
Mbele. Basi hebu zungumza neno la mwisho sasa hizi tunapoelekea kumaliza, maana hata tukiongea hatuwezi kumaliza, tuna maswali mengi sana ya kuweza kuyapata kuhusiana na itikadi za kichawi, lakini hayawezi kuisha.
Nataka niwaambie tu watazamaji, yote haya nafanya kwa sababu ya Juma. Kama mnaweza basi na nyinyi mnisaidie kuniombea hata kwa Juma. Kwa sababu ya yote natokana na yeye. Jinsi gani alivyoniacha bado nampenda. Unajua hata watu waliimba. Umeona unaniacha sijui bado nakuhitaji. Kwa hiyo yule bado na mahitaji naye na ndio maana nang'ang'ana.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kama vipi na nyinyi mjaribu kuniombea hata kwa Juma basi. Ili Juma arudishe nafsi anikubalie.
Okay, sawa, hatuna mengi zaidi. Ngoja tukuache bwana, muendelee kuparangana na uchawi wenu.